Mauti uchungu wake unampelekea Umar kutaka kutoa fidia ardhi yote ulimwengu mzima kama ingekuwa ni milki yake. Wa huwa man huwa, na yeye ndo yule tulomzungumza. Takuwaje siku ya sisi kuondoka ulimwenguni? Ya nafsu, ya nafsu qad wajabat, ya nafsu qad azifa arrahilu. Mmoja anazungumza na nafsi yake, na hakuna kitu kikubwa kama mtu kuzungumza na nafsi yake. Imam Ghazali ametafawaq katika ilmu ya akhlaq, alipojichimbia mahali hajulikani miaka 10, alipotoka akatoka na kitabu kinaitwa Ihya Ulumiddin, ambacho ulama wamekubali kwamba mazuri mengi yamo ambayo hajawahi kuandika mtu yoyote mwingine kuhusu siri za nafsi, japokuwa kila mwanachuoni au kila alim ana mapungufu yake, lakini wanakubali kama hakuna katika watu walioandika kitabu kama Ihya katika masala ya nafsi, kalamun murakaz, hakuna kama mtu za kuzungumza na nafsi yake. Hasib nafsaka qabla an tuhasab, ihesabu nafsi yako kabla haijahesabiwa na mwenyewe Muumba. Ukae nyumbani kwako unaihesabu nafsi yako, unaiangalia hii nafsi hasa kama itaondoka sasa hivi ulimwenguni, kuna yepi na yepi na yepi na yepi mazuri, na kuna yepi na yepi na yepi na yepi mabaya. Mwenyewe tu jifanyie mwenyewe tu marekebisho, kwani Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira. Unajijua, unajitambua mwenyewe. Binadamu anajijua mwenyewe kuliko anavyojulikana na watu wake wanaomzunguka. Sasa watu hata wakisema lolote hawawezi kusema uhakika hasa ulivyo mwenyewe katika nafsi yako. Watu wanasema wewe unajionyesha, wewe ni ria wewe, lakini mwenyewe unajua unafanya nini. Watu watajua kwamba wewe hukutoa isipokuwa unataka watu wakuone. Wewe mwenyewe unajua ni kitu gani kilichokuwa nafsi yako. Basi sema na nafsi yako, zungumza na nafsi yako, iambie nini? Ya nafsu qad azifa arrahilu wa adallaka alkhatbu algalilu. Ya nafsu, ewe nafsi, safari imekaribia. Na safari hii si safari ya kwenda Europe au Ulaya ambao tunagombania. Vijana tumefilisika kwa sababu ya kwenda Ulaya, wengine mitaji tuliopewa yote imekwisha, bado nang'ang'ania. Tulikuwa tukisimama tawabiri katika safara ya Ingiltera kwa ajili ya kutaka kwenda, wanasema kujiripua na yareta, mwenye kujiripua yoyote anaungua, sijui mpaka mfupa utaungua. Basi sikiliza nafsi yako inakuambia nini. Ya nafsu qad azifa arrahilu, ewe nafsi, safari imekaribia. Safari ya wapi hiyo ndugu yangu? Safari ya wapi? Ila rabbika yawma idhin almasaq, unakwenda kwa Mola wako siku hiyo. Waltafati saqu bisaqi ila rabbika yawma idhin almasaq. Iltafati saqu bisaq, mtu ana miguu miwili. Sasa muundi mmoja upanda juu ya muundi mwingine. Wakati gani? Wakati wa kufungwa fungwa sanda na kafani. Ndio huwa anaozungumza Mwenyezi katika Suratul Qiyama, ila rabbika yawma idhin almasaq, unapelekwa kwa Mola wako siku hiyo, ewe mwanadamu. Kumbuka, iambie nafsi yako, ya nafsu qad azifa arrahilu wa adallaka alkhatbu algalil, na jambo kubwa limewasili litakufunika. Jambo kubwa ni lipi? Mauti. Ya nafsu la yaghurrannaka alamalu altawilu, ewe nafsi zisikupumbaze matumaini ya muda mrefu, isikudanganye starehe za muda mrefu. Fallailu mahma tala fala budda min tului lfajr, usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini alfajiri itachomoza. Walumru mahma tala fala budda min dukhuli lqabr, na umri uwe mrefu utakavyokuwa, lakini siku moja utaingia kaburini. Ikumbushe nafsi yako hayo. Alaika bitaqwa llahi in kunta ghafilan yatika bilarzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa alusfura waltayra fi lbahri walhuta fi lbahri waman dhanna anna arrizqa yati biquwatin Ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri wa man asha alfan wa alfain sanatan fala budda min yawmin yasiru ila al-qabri. Siku moja utakwenda tu kaburini, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe, kitakachokufaa kule amali zako. Ya nafsu la yaghurrannaka bika al-amalu at-tawil, ya nafsu latanzilanna bimanzilin, ya nafsu latanzilanna bimanzilin yunsi al-khalila bihi al-khalil, ya nafsu wala yarkabanna alayka min ath-thara, ya nafsu latanzilanna bimanzilin yunsi al-khalila bihi al-khalil. Ewe nafsi, utashuka katika sehemu ambayo rafiki atamsahau rafiki wake, mpenzi atamsahau mpenzi wake, mume atamsahau mke wake, na mke atamsahau mume wake, na baba atamsahau mwanawe, na mama atamsahau babake, na kila mmoja atamsahau mwenzake. Wapi hapo? Katika mwana ndani, katika kabri. Tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min al'awami malika amrihi mutanaiman fiha binu'ma asrihi mutaladidhan fiha bikulli nafisatin la ya'tarihi fiha as-suqmu marratan kalla wala taridu al-ghumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Anasema uishi ulimwenguni iwe huna unachokihitajia isipokuwa umekipata, kula, kulala, kuishi, maisha yote mazuri unayoyajua wewe iwe unayo, Mungu amekupa, alafu huugui hata unywele wala ukucha, alafu kila facility za maisha bora unayo. Haya yote na umri wa miaka 1000 Mungu akupe, iwe unatamata katika ulimwengu, lakini hizi neema zote utazisahau siku utakapowekwa katika mwanandani. Ule usiku wa kwanza kaburini utakusahaulisha. Latanzilanna bimanzilin, utashuka katika mashukio ambayo yunsi lkhalila bihi lkhalilu, yatamsahaulisha mpenzi kumsahau mpenzi wake. Wala yarkabanna alaika min athara, na utamiminiwa juu ya kichwa chako na mgongo wako michanga. Himlu thaqilu, mzigo mkubwa. Alafu watu watawanyike, wakuache wewe na Mola wako. Mola wako akuulize, ya abdu rajau watarakuka wa fi turabi dafanuka walau dhallu ma'aka ma nafauka walam yabqa laka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amut. Wamekuleta wamekuacha, na hata ungebaki nao baada ya kufa kwako wasingekufaa na kitu chochote. Na umeletwa hapa, hakuna mwingine isipokuwa ni mimi Mola wako, niko nawe, na mimi sifi, niko hai. Umekuja na kitu gani hapa? Mola mmoja anakuuliza. Ukishakufa pale, sunna, Mtume anasema jeneza huwa linazungumza, linaambia qaddimuni, qaddimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Kwa nini linasema nipelekeni haraka? Kwa sababu Mtume anasema mtu anapotolewa roho ikiwa ni Muislamu, malaika humwambia ile roho, ukhruji ila rahmatin min rabbika wa rabbin radin anka ghairi ghadban, nenda katika neema za Mola wako unasubiriwa. Sasa we umekufa, watu wanakuweka, wanasema yuko mwingine London, yuko mtoto wake mwingine Marekani, yuko mwingine yuko Canada. Siku nne hujazikwa unawekwa. Kumbe Mtume anasema yule pale huwa anasema kadimuni, kadimuni, nipelekeni, nipelekeni, mbona mnanichelewesha? Kipi anachokikimbilia kule? Nematullah, ni zile neema alizobashiriwa zinamsubiri. Kama vile wewe mtu fulani ambavyo ukialikwa kuna hafla ya tarab na ukawa una nguo yako umenunua suti yako ghali, au wewe mwanamke umenunua hii 400,000 500,000 nguo yako, unataka kila mmoja aione katika masma'i nasi na mar'a nas, basi unaona unachelewa, mbona anachelewa huyu? Kama umemwita taksi anachelewa huyu. Kadimuni, kadimuni, haraka nipelekeni, nipelekeni. Nini? Unataka watu waone kile kipya ulichokuja nacho, unataka watu waone ile fahari ya nguo uliokuwa nayo, unataka watu Mambo ulowaletea watu waone unavyokatika, watu waone ulivyokuwa mzuri, watu waone qaddimuni qaddimuni. Na maiti husema qaddimuni qaddimuni, mbona mnanichelewesha? Kuna neema huko Mungu ameniambia ukhruji ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Irji'i, akusema khuruji, irji'i, rudi ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kuna radhi za Mungu zinakusubiri, kuna neema za Mwenyezi Mungu zinakusubiri. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu thumma madha wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa abshiru bil janna. Ndio maana anasemaje? Qaddimuni qaddimuni. Anasema idha hamaltumul janaza ala aktafikum, fima maana, mukibeba jeneza katika mabega yenu, fa in kanat saliha, likiwa ni la mtu mwema, fa khairun ma tahmilunaha, mujue munabeba chema katika mabega yenu. Wa in kana ghairu dhalika, na ikiwa ni ovu jeneza hilo, fa sharrun tahmilunaha, ni kitu kiovu mmekibeba katika mabega yenu. Kwa hiyo ikiwa ni chema kipelekeni haraka, na hata ikiwa ni kiovu pia kipelekeni haraka, kwa sababu kiondoke haraka katika mabega yenu. Ndo lisanul hali ya wabebaji maiti. Ikiwa ni mwema, qaddimuni qaddimuni. Ikiwa ni mwovu, sharrun tahmiluna ala anaqikum, kitu kiovu mno mmebeba juu ya mabega yenu. Basi ili mkiondoe katika mabega yenu, fanyeni haraka kumpeleka huko anakokwenda. Ardhi inamsubiri, kabri inamsubiri. Nasema sayadurruhu alqabru wa sayadummuhu hatta takhtalifa atlauhu, takwenda kumbana kaburi mpaka mbavu zipishane, za kulia ziende kushoto na za kushoto ziende kulia. Bado ni testi ndogo tu hiyo, na mengine makubwa. Summa tuftahu lahu abwabu nnar, anafunguliwa milango ya moto, anaambiwa tizama makazi yako. Allahumma la tajalna minhum ya Rab. Ikhwata al-iman, biidhnillahi tabaraka wa taala, namuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla ulimwenguni atujalie ni wenye kutengeza historia njema kwa chote alichotupa ya Rab. Ajalie tuache basamati tukiondoka, watu watutaje kwa kheri, ila wale maadui watatutaja kwa shari ambazo shari hizo zitarudi katika nafsi zao. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta. Inna.